Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay, umenitajia nyumba mbili, zote ni zako au una jumla nyumba ngapi?
Siwezi nikasema na nyumba ngapi, lakini ya nilizosema moja iko tayari, nyingine iko kwenye process.
Hiyo ilo tayari ina thamani gani?
Sio pesa nyingi sana, iko tu kwa mbalimbali kidogo nimepangisha.
Okay.
Yeah, siwezi kusema too much details. Wasije wakaenda wakaifukua huko wakaanza kusema mbona kajumba kenyewe kadogo.
Sawa sawa. Kuna issue nyingine ya kibiashara. Mara nyingi ulivyotoka umeanzisha biashara yako ukionyesha fulani kavalishwa kwetu, zinakuja competition. Zile inakuwaje? Zinakuathiri kibiashara?
Hani, unajua ngoja nikwambie kitu. Kwanza mimi duka langu halina hata miezi miwili. Lakini so far it has so much attention. Unajua sio kila mtu kuna watu wanafungua biashara yako, hakuna mtu ambaye anasisimka nayo, yani watu wanabaki kafungua biashara, lakini hakuna anajali. Kwa hiyo ukiona kitu chako na ukiona mtu anajaribu labda kukishusha kitu chako, means ni kitu kizuri. Means ni kitu ambacho mtu kakiona akakiona kizuri kimemsisimua. Kwa hiyo anabidi ajaribu kukishusha. Kwa mimi duka langu halina hata miezi miwili and so far nimetengeneza nguo kama because nauza na kushona. Kwa hiyo nimeshona nguo more than watu wengine ambao wana biashara za mwaka mzima. Na nina orders mpaka
Yaani hapo natamani labda kuna mtu, kuna comment isha kuona labda ulimweka mtu ukasema nguo kutoka kwako sijui na nini. Watu wasema hapana, hiyo nguo sijui imetoka hivi na hivi, na baadaye ukaja ukaelezea.
Kuna designer alinifuata akanambia kwamba ningependa kushirikiana na wewe. Mimi nashona nguo za kiharusi za Kiislamu. Nikamwambia sawa, tena na events inakaribia, nimealikwa. Kwa hiyo come to my office. Akaja akachora, of course alidesign yeye. Mafundi zangu mimi wakashona. Na nilipofika kweli kwenye red carpet nilivyoulizwa nikasema kwamba ya nguo imeshonwa kwetu na ilishonwa ndio kwetu, haikushonwa kwake. Lakini sasa unajua mtu anavyopata, sio kila mtu kazoea attention, nilisema pale nje. So kila mtu anakuwa hajazoea ile attention, kwa hiyo anavyopata, and then kuna team ambao wako opposite na mimi watamwambia hey, labda mkomeshe huyo labda nini, anakuwa yeye ana fall for it as bila yeye kujua kwamba sio nzuri kwa biashara yake. Watu wengi wa Instagram ambao watakusaidia kutukana mtu hawatakusaidia katika maisha yako ya kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku nilikuwa ningempata wateja hata 10 kama ile nguo, kwa sababu ningempelekea yote na nilimwambia watu watakaokuja yote nitakupa wewe kwa sababu ndo haki yako. Lakini nilivyoona mtu tena anajaribu kama kuua biashara yangu ambayo nimehangaikia mimi, na mtu yeyote ambaye ukijaribu kuharibu kitu cha mtu hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo utapata attention kwa siku 2 3 and then what? Kitapotea, utabaki ya okay. Na mpaka picha nilipost, nilitag, niliandika kabisa Mobeto size X jina lake pale. Nikaona huyu kachanganyikiwa, sasa mbona anafanya vitu vina, nikamuuliza akasema oh, I will try to fix it, lakini hakufix it. Nikabaki okay, ile picha nikafuta, nikaendelea na kazi zangu and yeah.
Okay, sawa, tumalizie na hili. Kupitia Diamond, swala la mawifi, kuna funzo lolote umelipata? Maybe labda unahitaji ukiolewa na mwanaume fulani, either familia yake isiingilie mahusiano yako ama ikiingilia iishe namna fulani.
Kwanza ndugu wa mume, either ni mama, ni dada, ni ndugu zako, especially kama ukiolewa ama ukizaa nao, you are connected. Tena sio kwamba you are connected in this time, it's forever. It's for hata kama yani it's for as long as the baby shall live, utakuwa tu ni ndugu zako. Kwa hiyo ya hata glasi kwenye kabati zinagongana. Kwa hiyo siwezi kuongelea sana, lakini ya ni ndugu zangu. Mimi naweza nikaita ni ndugu zangu. Ni ndugu wa baba mtoto wangu, ni ndugu zangu. Mama yake ni mama yangu mimi. Sisi Waislamu, mama wa baba mtoto wako ama mama wa mume wako ni mama yako, unatakiwa umuone ama umchukulie kama mama yako mzazi.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumalizie na hili hapa. Huenda watu pia wanakuona mambo ya Diamond kuhusishwa Zari, kuhusishwa na nini. Hivi Hamisa sasa hivi mpenzi wake au mume wake mtarajiwa ni nani?
Siwezi nikasema mpenzi wangu. Mimi sijawahi kusema kokote kama mpenzi wangu ni nani. Hata kipindi nilivyokuwa na Baba Fantasy, sikuwahi kusema kama mpenzi wangu ni mtu fulani. No, kwa sababu napenda mapenzi yangu yawe mapenzi yangu mimi hapa.
Okay.
Kama na enjoy na enjoy mimi. Kama kuna raha napeana na mpenzi wangu ni tunapeana sisi wenyewe. Sio kwa ajili ya dunia. Mimi siishi maisha yangu kumfurahisha mtu ama kumkomesha mtu, kumwonyesha kwamba fulani bwanangu, no. Ni mimi I'm the only person katika mapenzi yangu na mchumba wangu ama mpenzi wangu napaswa kuwa na furaha. Sio mtu mwingine, kwa sababu nikikuonesha utafaidika nini? Huwezi kufaidika chochote. Kwa hiyo ni mimi yani na mpenzi wangu hivyo. Kwa hiyo siwezi nikasema yani unless labda unibambe naye.
Huyo mpenzi wako ni star au?
Siwezi kusema.
Huwezi kusema. Diamond anafahamu kwa sababu ni mzazi mwenzako, tofauti na kwamba yani anafahamu kwamba una mtu mwingine.
Hapo you're tricking me. Siwezi kujibu, siwezi kujibu. Au sina mchumba, labda sina mchumba, you never know.
Okay?